Mambo vipi, jina langu ni Toa King Mohamed na hii ni inthebox get2know. Kabla mara ya kwanza fanya kusubscribe kwenye maandishi mekundu utakuwa umetisha. Bana, tupo maeneo ya Viaveni kukutana na kiongozi ambaye ni Braza, ataweza kutuelezea kwenye tasnia ya mkoa wa Arusha, tasnia nzima ya sanaa ambayo yeye anaifanya. Bana Braza, heshima yako.
Marhaba, habari yako?
Salamu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Isaac Chalo.
Isaac Chalo. Hebu muelezee mtazamaji wangu wa Get2know ambaye anakuona kwa mara ya kwanza, wewe ni nani, unafanya kitu gani katika mkoa wetu wa Arusha?
Nashukuru sana. Mimi kama nilivyosema naitwa Isaac Chalo, wanapenda kuniita Director Isaac au Teacher Isaac, ni mkurugenzi wa OSG Entertainment. OSG Entertainment ni taasisi ambayo inahusika na masuala ya vipaji. Tunaibua vipaji, tunakuza vipaji, tunaendeleza vipaji na kutangaza vipaji. Na vipaji tulivyonavyo hapa kwetu ni models, dancers, actors and actresses, lakini pia tuna comedians. Pamoja na hayo tunao pia OSG Band. Kwa hiyo ndio hivi kama ambavyo unaona wako mazoezini hapo. Hapa leo tuko na madansa wanajiandaa kwa sababu tunataka kufanya shooting ya album ya OSG Band. Kwa sababu madansa wanacheza hizo storms kwa ajili ya kufanya shooting, lakini pia wanajiandaa na show kwa sababu mwezi wa 6 tarehe 30 tutakuwa na uzinduzi wa OSG Band pamoja na album ya OSG, lakini pia tutazindua kitu kinaitwa Upcoming Festival Tour. Kwa hiyo ndio unaona wako madansa wanajiandaa hapa.
Hili toto ni hatari, huku nyuma limefungasha, limenona ni hatari, huku nyuma likikatika, kitandani kama Maradona, magoli ya kwenye kona, kiuno kama feni mama, hata mkongo kasingiziwa, sema wapi nitekenye, nitekenye, nitekenye ma, sema wapi nibaraze, nibaraze, nikushikilie ma, sema wapi nitekenye, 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 sema wapi nibaraze, nibaraze, nikushikilie. Shika kwa hapa, shika kwa hapa, shika kwa hapa, hapo ndo penyewe. Shika kwa hapa, hebu shika kwa hapa, shika kwa hapa, hapo ndo penyewe. Wala Mungu fundi, fundi kanipea wa kufanana naye, oh naye kwingine nitake nini, nini, alo vyote napewa na yeye, oh naye kuoga nogeshwa, kula nalishwa, kimkosa dakika chuzi.
Na hiyo OSG wewe ni organize mwenyewe au kuna mtu umeshare naye?
OSG Entertainment ni kampuni ya kwangu mwenyewe, mimi ndio mkurugenzi na muasisi. Sina mtu ambaye nimeshare naye.
Na umefungua mwaka gani?
Hii taasisi iko tangu 2006 hapa Arusha. Ilianza kama kikundi. Hiyo OSG ni kifupi, kirefu chake ni Okoa Sanaa Group. Tulianza kama kikundi cha sanaa tukifanya mambo mbalimbali, hasa tulibase kwenye uigizaji, lakini baadaye niligundua kwamba nahitaji kuwa kama promoter, kupromote vipaji vya wasanii. Kwa hiyo nikaenda tena BASATA kusajili upya, ndio tukasajili sasa OSG kwa maana kifupi cha Okoa Sanaa Group, alafu tukaweka neno entertainment ikawa OSG Entertainment kama kampuni sasa, ili tuweze kupromote wasanii. Hasa ndio madhumuni yake makubwa. Kwa 2006 ilianza hii taasisi, ndio wamepita kina Dogo Janja. Wakati huo tuko pale Kona Mbaudo anaita Active, tulikuwa tunafanya kama kikundi. Hapo ndipo ametoka Dogo Janja, hapo ametoka Top C, hapo ndipo tumewalea pia Mamongo, unapoona wakina Nigasi wamelelewa mikononi mwangu. Lakini pia hapa OSG Entertainment ametoka Benson, anaimba Moto wa Uzimi. Kwa hiyo wametoka wengi, yuko Precious Miss Tanzanite, lakini pia amekuwa Miss Poto Africa na wasanii wengi mbalimbali. Kama hivi ninavyozungumza, tuna Miss Arusha inaendelea, tuna models 6 kutoka OSG Entertainment ambao wako kwenye kinyang'anyiro cha Miss Arusha. Lakini tangu 2017 mpaka leo tunapozungumza wamepita ma Miss Arusha wengi kutoka OSG Entertainment. Kwa hiyo ni taasisi ambayo sio ya muda mfupi, ni ya muda mrefu kwa kweli. Tunao waigizaji, madansa mbalimbali ambao wametoka OSG.
Na umesema mnatengeneza movie. Mpaka sasa mshatengeneza movie ngapi?
Movie nyingi, movie ni nyingi. Juzi nilikuwa naziorodhesha, ziko nyingi sana. Tuna movie inaitwa Barua kwa Rais ambayo mimi nimecheza kama rais, lakini tuna movie inaitwa Joka Lipwelele nimecheza kama askari. Kuna movie inaitwa Mzee wa Swaga ya JB. Alikuwa anatapeli Zanzibar, Dodoma, Arusha, akakimbilia Dar. Kule Dar akavutiwa na mrembo fulani ambaye huyo mrembo mimi alikuwa ni mtu wangu. Kwa hiyo sisi tukamtapeli milioni 100. Kwa hiyo utaiona hiyo Mzee wa Swaga. Lakini kuna movie tumefanya inaitwa Posa, nimecheza kama uncle humo. Lakini pia kuna movie inaitwa Mtaani Kwetu. Yenyewe hii ni series ya Mtaani Kwetu, tayari tumefanya episode ya kwanza ambayo kisa chake kinahusu wamachinga. Lakini kuna movie inaitwa Mrembo Mtangazaji, nimeproduce mwenyewe na nimeandika mwenyewe. Kuna movie pia inaitwa Matumaini Mangapi, tuko na kina Mzee Hashim Kambi, kina Ria Mahali. Kuna movie pia nimefanya inaitwa 99 Men, niko na kina Mzee Magari. Tumefanyia hapa Arusha, nayo ni kubwa. Movie ziko nyingi kwa kweli.
Sawa, unadhani kwa mkoa wetu wa Arusha kwenye sanaa hizi unaweza kutoboa kweli?
Yeah, movie ni nyingi.
Manake nikiangalia kwa mkoa wetu wa Arusha channel ni chache ambazo zinaweza kusupport kazi zako kama hizo vipindi vya movie. Kwa mkoa wa Arusha na tasnia ya uigizaji ipoje? Unaweza kutoboa kweli kutofauti na Dar es Salaam?
Tunaweza kutoboa kwa sababu tayari kuna TV zinaanzishwa, lakini tayari tunayo NTV hapa Arusha ambayo mimi naona inafanya vizuri. Lakini pia ziko channel zingine zinaendelea, tunajua sisi ambao tunapambana zinaendelea kufunguliwa. Kwa hiyo tuna imani kwamba na sisi tutasogea. Lakini pia tunafanya interview na watu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo sio lazima twende Dar wote. Tutabaki hapa Arusha, tutakomaa hapa Arusha, tusupporti channel zetu za Arusha, media mbalimbali za Arusha na hata hii ya kwako tuna support pia. Mimi na imani hata hizi social media zinasogeza watu mjini. Kwa hiyo sina mashaka sana.
Bana, shukrani, nitakutafuta siku nyingine kwa mazungumzo zaidi. Bana, kwa kumalizia tunawaambia nini mashabiki ambao wanakutazama?
Kwa wale ambao wana vipaji ama wazazi wana watoto wana vipaji, wasisite, wawalete. Sisi tuko hapa Via Via ambapo tunafanya mazoezi, kwa hiyo wanaweza kuwaleta tuweze kulea vipaji vyao, na wale ambao wana vipaji vyao ni wasanii wanaojitambua, waje pia waweze kufanya kazi na OSG Entertainment. Lakini pia wasisahau kutembelea akaunti zetu. Kwenye Instagram tunayo official OSG Entertainment, lakini tuna OSG Entertainment Band, tuna OSG Entertainment Models, tuna OSG Entertainment Film, lakini hizo ziko pia kwenye upande wa YouTube. Lakini wakitaka kututembelea pia kwenye website yetu ni www.osgentertainmenttz.com. Lakini unaweza kuingia pia kwenye Play Store wakapakua app ya OSG Entertainment, wakaona kiganjani mwao, wakaona kazi zetu. Labda kwa mawasiliano niwatajie namba zangu za simu kwa ambao wanataka pengine kututembelea au kusupport sanaa kwa namna moja ama nyingine, au kupakua kama nyimbo za OSG Band, wanaweza kunipigia 0764 01 0809, 0764 01 0809. Hivyo.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.
Bana, jina langu ni King Mohamed, kama msikilizaji Brother Isaac na kikundi chake cha OSG. Usisahau kusubscribe, like na comment mpaka next time. Na pia usisahau kutufollow kwenye Instagram, unapatikana kama get_2know, na pia ni follow mimi King Mohamed kwenye Instagram, unapatikana kama King Mohamed_. Mpaka next time, I'm out.